Anania akamchukua Paulo akaenda akamweleza Mungu alichomweleza. So ndio alikuwa mwalimu wa kwanza wa injili ya Paulo baada ya Yesu kukutana naye. Baada ya pale kambatiza na kumtambulisha kwa mitume. Humuoni tena Anania akielezewa kwa Paulo. Maanake muda wake na kusudi lake lilikuwa limeishia pale. Sasa fikiri na wewe unaendelea kumng'ang'ania mtu wa hivyo, baadaye anakuwa kichomi. Kuna watu Mungu anawaleta kukusogeza mahali kwa muda fulani. Tunaenda vizuri? Ule muda ukipita, usipojua wanageuka kuwa mwiba kwako. Bwana asifiwe. Na wote tunajua hatua zetu za maisha yetu, iwe za utumishi au uchumi, zinataka watu. Kwa kujua who is the right person kwa kipindi hiki, Mungu ndio anayekuamulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunaona faida ya limbuko, kwa hiyo inakusaidia kujua lakini mawazo Mungu anayokuwazia, inakusaidia kuwa na vipaumbele Mungu anavyovitaka na nidhamu Mungu anaiweka ndani, lakini inakusaidia na aina ya watu. Hiyo pointi tumeiona. Pointi nyingine nataka niende haraka. Limbuko huwa Mungu analitumia kama daraja la kiroho la kukuvusha mahali ulipokwama msimu uliopita. Huwa Mungu analitumia kama daraja la kiroho kukuvusha mahali ulipokwama msimu uliopita. Kwa hiyo unapolitoa limbuko mwanzo wa mwaka kwa imani na kwa moyo wa ufahamu wa kupenda kutoa, huwa linakuwa kama jeki, kwa sababu mpango alio nao ni wa kukufanikisha. Kumbuka, mpango alio nao ni wa nini? Kwa kama kuna mahali ulikwama, kazi moja ya limbuko ni kukupa msaada wa kiroho wa kimbingu ili usikwame tena kama ulivyokwama miaka ya nyuma. Haleluya. Wafalme wa Pili, Biblia inaonyesha yule mwanamke ambaye alikuwa amekwama. Sura ile ya 4 utaisoma mstari wa 8 na kupa assignment hadi wa 17. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 hadi wa 17 inaelezea mwanamke Mshunami ambaye alikwama kwa muda mrefu sana kwenye uzao, na Mungu akaingilia kati. Ile sadaka aliyojenga ya kile chumba ilikuwa ni limbuko, haikuwa sadaka ya kawaida. Bwana asifiwe. Lakini wote tunajua Yesu ni limbuko. Paulo anaongea katika Wakorinto, anasema ni limbuko la waliolala katika nini? Katika mauti. Maana dhambi ilipoingia ilituweka kwenye mauti. Yesu akafanyika limbuko ili yeye kupitia mauti yake aweze kutunasua pale. So wote tulikwama kwenye kitu kinaitwa gereza la mauti. Mauti, ngoja niwaambie, mauti sio kifo. Mauti ni mfumo wa kiroho. Moja, unaobeba mshahara baada ya kazi inayoitwa dhambi. Lakini mbili, mauti ni adhabu baada ya kosa. Mauti ni adhabu. Na mauti inapoingia, kazi yake moja ni kuhakikisha inaua kila kitu chenye uhai kinachotakiwa kionekane kwako. Kazi yake ni kufisha. Alonaeleweka. Kwa hiyo Yesu na yeye ni limbuko. Ilibidi yeye awe limbuko ili kutuchomoa mahali ambapo kwa kweli hakuna mwanadamu Aliyezaliwa na mwanamke angeweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wote, Yesu kuzaliwa na mwanamke ni kweli, lakini mbegu yake haikuwa mbegu ya mwanadamu, ilikuwa ni mbegu ya Mungu. Damu yake haikuwa na mchanganyiko, kwa sababu mtoto ni mbegu inayotoka kwenye kiuno cha baba. Kwa DNA ya Yesu ilikuwa ni Mungu pure. Unanielewa? Tumbo la mama ni kiwanda kinachotumika kucreate ile mbegu ili sasa atokee mtoto. Kwa damu yake ilikuwa haina uovu, huo unabebwa kwenye damu. Nanielewa ndugu zangu? Ndio maana anaposema ninabatiliza wana maovu ya baba zao, maana yake ule uovu uliokuwa nao wao, ile damu ambayo na wewe umerithi na yenyewe inakuwa ina mbegu ya uovu. Sasa Yesu hakuwa na damu ya mwanadamu, kwa hakuwa na uovu hata chembe. Ndio maana ilibidi yeye awe limbuko safi ili lituchomoe sisi mahali tulipokwama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Ungempigia Bwana makofi. Pointi nyingine, limbuko linakupa nafasi ya kimamlaka. Sababu ya limbuko kutolewa mwanzo wa mwaka ni ili uwe una nafasi ya kimamlaka, yani sauti kwenye mifumo inayohusu watu na makusanyiko ya watu. Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi wa 10 inasema naye alichinjwa. Kwanza tuelewe Yesu alikuwa ni limbuko kwa sababu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Tunaenda vizuri? Na Yesu kwenda msalabani maana yake Mungu alimtoa sadaka, dhabihu. Yesu ni limbuko, ndio maana Biblia inasema ni limbuko la wao. Kwa hiyo ndani yake Biblia inasema kama limbuko kwenye ile Ufunuo, kwa damu yake aliwanunua watu wa kila lugha, wa kila kabila, kila jamaa, maana yake ukoo, na kila taifa. Kwa hiyo limbuko lile lilimpa uwezo wa kumiliki makusanyiko ya watu kwenye kila taifa, kwenye kila jamaa, kwenye kila lugha na kila kabila. Unapotoa limbuko unakuwa na sauti juu ya hayo makundi kiroho. Come on, sijui unanielewa? So kuna baadhi ya mambo utakutana na aina ya watu wafu utajikuta ndani yako wewe ni mdogo kuliko wao. Kwa hiyo Mungu anapotaka mwanzoni mwa mwaka, maana yake anataka ndani uwe na ukubwa ule, ili wanapokuona waweze kufanya kile unachotaka wafanye katika Bwana. Nikamtukuza Mungu sana kwamba kuna aina ya watu Mungu anataka tukutane nao, alafu wafanye kile Mungu anachotaka hata juu ya ujenzi wa kanisa, lakini kibali kwao tulikuwa hatuna. Nanielewa? Kuna aina ya watu Mungu anataka ukutane nao ili yale ule mpango aliokuandalia wa kwenda viwango kwenye biashara yako, kwenye kazi yako ulikwama, lakini huwezi kwa namna ya kawaida. Limbuko linakupa power and authority na kibali kwa hao watu, kwa sababu alichinjwa akamnunulia. Aliyechinjwa alikuwa ni limbuko. Bwana asifiwe. Muda wangu tunakimbizana hapa, angalau tuzione pointi chache, pointi chache. Bwana asifiwe. Lakini pointi nyingine ya muhimu ya mwisho ni hii: Limbuko linakupa msaada wa kufunguliwa mahali ulipofungwa na kumilikiwa na kuwekwa kuwa mtumwa. Zaburi ya 105 mstari wa 36. Zaburi ya 105 mstari wa 36. Limbuko linakupa kufunguliwa mahali ulikomilikiwa na kufungwa na kufanya mtumwa kwa muda mrefu. Zaburi ya 105 mstari wa 36. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi, malimbuko ya nguvu zao. Utaona neno malimbuko ya nguvu zao. Tunaenda vizuri? Okay, isikie vizuri. Mungu wakati anawakomboa wana wa Israeli, pigo la mwisho alilolifanya la kuwatoa, aliwaua wazaliwa wa kwanza wa Kimisri. Si mnajua hiyo habari? Hapa kwenye Biblia anasema lilikuwa ni limbuko la nguvu zao. Maanake lilikuwa ni limbuko la nguvu za Kimisri. Tunaenda vizuri? Naulia, tunaenda vizuri? Ili Mungu amchomoe huyu. Niliwahi kutoa mfano huu. Naomba kiti hiki hapa. Hiki hapa. Haya, wewe na yule nani mwembamba. Mimi naona kama mnalingana vile. Haya ndugu yangu, wewe umeoa au bado? Bado. Basi wewe njoo. Bwana tumpe heshima ya ndoa. Semeni ndoa na iheshimiwe na watu wote. Haya, pita uvunguni huu. Kichwa chako kitokee huku kama cha kobe. Hakikisha yani unapita tu, inapita tu, utapita tu. Mabega hayo, kichwa kitokee huku. Hiyo mikono siweke hivi, yani ilaze tu hivi. Njoo wewe sasa. Kaa kwenye hichi kiti juu. Kaa hivi bwana. Hii ni Kutoka 11 mstari wa 5. Hili tendo ni Kutoka 11 mstari wa 5. Mungu alipokuwa anamwambia Musa, nitawaua wazaliwa wa kwanza, ambao huku kwenye Zaburi anasema hao wazaliwa wa kwanza wa Kimisri walikuwa ni malimbuko. Tukumbuke hicho. Hao wazaliwa wa kwanza wa Kimisri walikuwa ni nani? Ni malimbuko. Anasema kuanzia mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi kwenye kiti cha enzi.